Of course hakuna kitu kinauma kama kuona wazazi wako wanazidi kuzeeka ingali wewe bado hujajipata na wewe ndo msaada ambao unategemewa ndani ya hiyo familia. Hakuna kitu kinauma kama kuona marafiki zako wote ambao umesoma nao wanazidi kujipata au wamefanikiwa ingali wewe bado unaendelea kuwaswa. Hakuna kitu kinauma kama yule ndugu yako aliyekuahidi kukupa kazi kuona anafariki. Hakuna kitu kinauma kama kuona unaanzisha biashara alafu unaishia kula mtaji. Hakuna kitu kinauma kama kuona unaanza diet, unaanza mazoezi alafu unaishia katikati. Muda mwingine mimi huwa nawaambia watu kwamba ukiona kitu chochote ambacho kinakuinterfere kwenye maisha yako, kuomba sio gharama, lakini ni kitu ambacho kinakupa garantia ya kuweza kuwa na uhakika kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Imagine kuna mtu ambaye alikuwa amepoteza dira kabisa kwenye maisha. Yaani kuna watu ambao walikuwa wameshakata tamaa, amesha give up, lakini anakuja ku rise up na unaona kabisa ni mtu ambaye anakuja kutokea na ulikuwa humtegemei. Kwa moment zote ambazo zinatokea kwenye maisha zinatujenga sisi kuweza kuwa bora zaidi kwa sababu tumekubali kuteseka kwa muda. Mimi naitwa Avitas Mwijage au jina linalojulikana ni Dr. Mwijage. Ninawasaidia watu walioko serious kuweza